Leo naangazia ulaji wa Kimasai ambao imekuwa kichwa kwamba ni fumbo. Wamasai wanakula nyama kwa wingi, wanakunywa maziwa tani yao, wanakunywa na damu, lakini wana afya njema, ni wembamba, hawaumi magonjwa haya sugu ambayo yanatokana na mfumo wa maisha. Hii ikapelekea hili fumbo wakaita kwamba ni the Masai paradox. Leo naenda kulifumbua. Kama umekuwa kujiuliza kwamba ulaji wa Kimasai ni mzuri ama sio mzuri, na Wamasai wao hawapati magonjwa haya sugu au wanapata, na kwa nini kwa sasa sayansi inatuambia ulaji wa Kimasai ni hatari, ni hatari sana kwa afya. Naomba tuende sambamba. Kama ni mara yako ya kwanza kuview channel yangu, please usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Lengo ni kupata video zangu mpya ambazo zina mafundisho mbalimbali ndani ya wakati. Wamasai ni kweli wanakula nyama, wanakunywa maziwa tani yao, pia wanakula na damu kwa matukio. Kwao mtama si mahindi ndio wanakula, lakini sio sana, yani sio favorite food. Wataalamu ambao wanashawishi watu mpungue, muwe na afya njema. Kwanza nakataa kabisa, unaweza ukapungua sio na afya njema. Kupungua na kuwa na afya njema ni vitu viwili tofauti. Na ukiangalia hususan watu ambao wamepewa kishauri hizi lishe za kupunguza vyakula vya wanga na kuongeza mafuta kwa wingi na protein kwa wingi, alimaarufu kama low carbohydrate high protein diet, wamekuwa kuchukua mfano wa Masai. Hii wamekuwa wakitaka kutuonyesha kwamba si sayansi imesema uongo, lakini sayansi iko clear. Hakuna mtu aliyewahi kula nyama kila siku akawa na afya njema. Hakuna mtu ambaye ameshawahi kunywa maziwa kila siku akawa na afya njema. That is not true. Na hakuna mtu ambaye amekula vyakula vyenye mafuta mengi atokana na wanyama akawa na afya njema. Kubackup tafiti zipo nyingi sana, lakini naomba nitumie tafiti chache. Kwa mfano hii waliangazia, katika tafiti hii waliangazia uhusiano uliopo kati ya nyama nyekundu na kansa ya utumbo mpana, ambapo walikuwa nasema kwamba tuwate tuwe vegetarian au tutengeneze nyama iliyo salama. Walikuja kasema wazi kwamba katika tafiti yao matokeo yanasapoti wazi kabisa nyama nyekundu ilikuwa inahusiana na kusababisha kansa ya utumbo mpana. Wakaendelea kusema uwepo wa madini ambayo tunaita kwamba madini ya chuma ambayo tunaita ni heme iron ni kwamba pia bado yalikuwa yanachochea kutokea kwa kansa ya utumbo mpana. Ya pili, wakaangazia juu ya protini ya mmea na protini ya wanyama na uhusiano wao na vihatarishi vya vifo kama vile sukari, pressure na magonjwa mengine. Wakasema wazi protini tukanayo na wanyama ilikuwa inahusiana na vihatarishi vya vifo, ilikuwa inachochea vihatarishi vya vifo kama pressure, sukari na matatizo ya moyo, wakati protini tukanayo na mmea ilikuwa haihusiani. Nyingine akaja kaangalia hii lishe ya kupunguza vyakula vya wanga na protini kuongezwa na mafuta kwa wingi na masuala ya kansa na matatizo ya moyo na vihatarishi vingine vya vifo. Wakasema wazi kwamba kula lishe hii ya kukwepa vyakula vya wanga na kuongeza protini na mafuta ambayo tunaita ni low carbohydrate high fat high protein diet, specifically hawa ketogenic diet, ni kwamba ilikuwa inachochea, ilikuwa inahusiana na vihatarishi vya vifo kama magonjwa ya moyo na masuala ya kansa, kati ulaji wa vyakula vya wanga ukiwa umepunguza mafuta na protini, basi ilikuwa haihusiani. Hii fumbo lilianzia wapi la ulaji wa Kimasai? Lilianzia mwaka 1964. George Viman akaja alichukua sample ya Wamasai 400 akaona kwamba walikuwa na cholesterol ndogo na walikuwa hawana dalili za magonjwa ya moyo. Akasema hii inapingana na dhai kusema kwamba ulaji wa mafuta kwa na wanyama yanapelekea magonjwa ya moyo. Akasema labda yamkini hawa Masai kwa wako active. Mwaka 1971 akachukua sample ya Wamasai 50 tena, akafanya tafiti nyingine ambayo ilikuja kuona wazi kumbe Wamasai katika hizi tishu zao walionyesha kwamba mishipa ya damu ilikuwa imejaa mafuta na ni minene. Akasema walikuwa na magonjwa ya moyo lakini walikuwa hawana stroke. Akasema pia yamkini kuna masuala ya kwamba wako active sana na masuala ya genetic. Tafiti nyingine akaja kuangazia katika kuelezea hii fumbo la Kimasai, wakaja kuangalia upishi wao. Wakija kugundua kwamba Wamasai wanapokuwa wanapika vyakula vyao huwa wanaweka miti shamba, ambapo hii miti shamba ilikuwa kwamba ilikuwa na nguvu tiba. Hakuishia hapo, wakaangazia kama swala la kula kingi na kuunguza kidogo kwa inapelekea unene. Je, Wamasai wanaunguza nishati kiasi gani? Ikaja kuonekana kwamba katika tafiti walipokompea Wamasai na jamii nyingine, Wamasai walikuwa wanaunguza nishati nyingi sana kuliko jamii nyingine, na kaendelea kusema kwamba walikuwa na pressure ndogo sana kuliko jamii za hizi jamii nyingine, hususan kama ambao walikuwa wanaita ni Wabantu. Wakaja kaangalia juu ya genetic, wakagundua wazi kumbe katika swala la urithi wa Masai ni kwamba wana genes ambazo zinawalinda, ambazo zinawasaidia kukontrol kiwango cha mafuta ya lehebu, na walikuwa pia na jini pia ambazo zinawasaidia kutengeneza vimeng'enya ambavyo vinakuja kusaidia katika umeng'enyaji wa maziwa. Hizi ni tafiti ambazo ilikuwa inazungumzia zinajaribu kutuambia wazi kwamba ulaji wa Kimasai ni fumbo ya mkiki, kuna factor nyingine ambazo zinawalinda. Lakini kwa sasa tunafahamu wazi kwamba hakuna paradox, hakuna fumbo tena kwa swala la ulaji wa Kimasai. Nikufahamishe wazi kwamba kuna neno kusurvive, kuishi na kustawi, kulive and to survive. Kwa hiyo mwili wa binadamu uko designed kwa ajili ya kukua na kustawi kwa kula vyakula vya starch, vyakula vya wanga, vyakula vya mimea kama viazi, mihogo, magimbi, mboga za majani na nafaka nyingine, jamii ya kunde. Hivyo ndio vinaulisha mwili, ndio vinaukuza mwili na unakuwa na afya njema. Lakini mwili wa binadamu huu uko design kwamba katika upungufu unaweza ukaishi kwa kutumia nyama. Yaani kwa unaweza kula nyama kwa lengo tu kuiona kesho, lakini si kwamba uko design kwa ajili ya kukua na kustawi kwa ajili kwenye msala wa nyama. Hapo watu tukamtofautisha kitu kwamba simba anakula majani pale anapokuwa hakuna nyama. Si haimaanishi kwamba simba iko design kwa ajili ya kula majani. Sio kweli. Kuna tafiti nyingi, kwa mfano kama hii ambayo ina support kwamba tuko start design kwa ajili ya kula masuala ya carbohydrate. Waliangazia juu ulaji wa vyakula vya wanga na kitambi, wakasema kwa fibers, iwepo fibers katika vyakula hivi ambayo fibers yenyewe ni carbohydrate, ilikuwa haihusiani na watu kuongezeka uzito bali kupungua. Wakaangazia juu ya vyakula vya mimea, tafiti nyingine hii, na katika kutibu na kuzuia unene kupindukia na vitambi, wakasema wazi kwamba ulaji wa vyakula vya mimea ilikuwa ni moja ya chaguo sahihi katika kutibu na kuzuia masuala ya unene kupindukia na vitambi. Dr. Walt Kempner katika mwaka 1939 alikuwa na programu yake ambayo ilikuwa inasema kwamba ni diet, ni lishe ya mchele, the rice diet, ambayo programu hii alizibika kwamba ilithibitika kabisa kutibu magonjwa mbalimbali, masuala ya visukari, magonjwa ya moyo na masuala ya arthritis, ambayo watu wao walikuwa wanakula wali, wanakula matunda na juice na sukari wali katika programu hii. Kwa hiyo hii inazidi kutuambia kwamba tukuweza kutumia kama swala ya carbohydrate. Wamasai wanaumwa na wao kwa sasa, mfumo wao ule ulaji ni hatari sana, na ninachukua masampo ya magonjwa machache ambayo yanawasumbua sana hawa jamaa. Tatizo la kwanza wanasumbua ni magonjwa ya moyo. Tunafahamu wazi George Viman tangu mwaka 1971 alituambia kabisa mishipa yao ilikuwa imejaa mafuta, lakini walikuwa hawana stroke. Kwa maana walikuwa na magonjwa ya moyo lakini walikuwa hawana stroke. Ukiangazia masuala ya pressure, mwaka 2014 walichukua tafiti ilikuwa waliangazia utofauti kati ya utofauti wa pressure kwa Masai wa vijijini na mjini. Sample ya 724 ya Masai ilichukuliwa, wakaona wazi kwamba Wamasai wa mjini walikuwa na kiwango kikubwa sana cha masuala ya pressure ukilinganisha na Wamasai wa vijijini. Inaweza kuwa ni kwa sababu wale jamaa hata kule vijijini kwa maporini na swaga ng'ombe kilomita karibia 19, na baada hata kwenye ulaji wao wanatumia hata baadhi ya mishamba ambayo ina nguvu tiba. Tafiti ikaja nyingine mwaka 2020, mwaka jana, wakaja kaangalia vihatarishi vya masuala ya pressure katika jamii za wafugaji ndani ya Monduli Arusha. Katika jamii walichukua sample ya 510, sample ya wafugaji hawa walikuwa mmoja kati ya watu wanne walimkuta na pressure. Hii kiwango ni kiwango kikubwa sana, kwamba kati ya watu wanne kuna mmoja ambaye alikuwa kwamba ana pressure. Mwaka jana hiyo hiyo ikaja tafiti nyingine ambao waliangazia uhusiano kati ya ulaji wa nyama nyekundu na masuala ya pressure na kiwango cha mafuta mwilini katika jamii ya Wamasai. Walikuja kuona wazi kabisa kulikuwa na kiwango kikubwa sana cha masuala ya mafuta kwa ndani ya miili ya Wamasai, lakini pia pressure ilikuwa inasumbua sana. Wakasema kwamba kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ulaji wa nyama nyekundu na kiwango cha mafuta mwilini. Tatizo lingine ambalo linasumbua sana ni juu ya kisukari. Katika suala la kisukari walikuja kanga mwaka 2014 wakachukua tafiti, walichukua sample, waliangazia juu tofauti kisukari aina ya pili katika Wamasai wa vijijini na wa mjini. Ikaja kuonekana wazi Wamasai wa mjini walikuwa wanasumbua sana na tatizo la kisukari kuliko Wamasai wa vijijini.
Kwa nini vijijini wanakuwa na kidogo na tatizo kidogo sana? Ni kwa sababu Wamasai huko maporini huko wanapambana ng'ombe zao, wanasaga ng'ombe zao huko, wanatembea umbali mrefu sana. Wakati huo ulaji wao ni kwamba wanakula mamitishamba huko, matunda ya maporini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vina protect wa jamaa kule. Ne, lakini japokuwa ndio hivyo kwamba wanatembea hawa jamaa wana magonjwa ya moyo. Hiyo ndio reality, hiyo ndio science. Kwa hawa watu wa low carbohydrate high fat blood protein diet ambao tunasema kwamba tule vyakula vya protini na mafuta yaliyopungua. Ndugu yangu, huwezi kuwa na afya njema kwa kula vyakula ambavyo vimesheheni mafuta kwa wingi na protini kwa wingi, hususan vitokanavyo wanyama kama nyama, maziwa, mayai. Hivi vitu nitakao uvifahamu leo. Nitaka kuonesha hicho kitu na nitakao ufahamu. Naishia hapa. Ni the carbohydrate solution: kula vyakula vya wanga, kuwa na afya njema; kula wanga, kuwa mwembamba. Wanga naizungumzia itokane na vyakula kutoka mazingira ya shambani. Kwa heri.